Mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 11 2023 ndani ya kanisa la EBENEZA GOSPEL CHURCH lililoko Ukonga Mazizini kulikuwa na tukio zuri la kuwekwa wakfu kwa watumishi wa Mungu, wachungaji pamoja na maskofu. Nami niliweza kuzungumza na watumishi wa Mungu hawa na walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa majina naitwa Mchungaji Samuel Moses Chambala.
Ndiyo.
Kusudi la mimi kuwekwa wakfu ili waijue kweli ya Mungu,
Watu wajue kweli ya Mungu.
waijue kweli ya Mungu iliyoko ndani yangu,
Na inawezekana kuna msikilizaji na mtazamaji ambaye anakutazama na anakusikia, atarajie nini kutoka kwako, kwa sababu umewekwa wakfu kuifanya kazi ya Mungu. Jamii itarajie nini kutoka kwako
itegemee utukufu wa Mungu kupitia maisha yangu.
kupitia maisha yako? Umesema unatokea mkoa gani?
Natokea Morogoro, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, kijiji cha Mbingu.
Ndiyo. Na kijiji cha Mbingu.
Mbingu.
Sawa sawa. Kwa hiyo jamii itarajie mambo mazuri kutoka kwako. Msikilizaji na mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu huyu ambaye umemsikiliza, na ikiwa pia unamtazama, atakuletea habari nzuri ya Mungu. Kwa hiyo utarajie mambo mazuri wewe ambayo unasikia kwamba yeye amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi ataendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa juhudi. Pia niko na mtumishi mwingine hapa, atajitambulisha kwa majina yake, ni nani, anatokea wapi, na yeye ni mchungaji mwenyeji kabisa. Kwa hiyo wako wachungaji huko mitaani ambao hawafanyi kazi ya Mungu kwa uzuri, wanadanganya jamii na kupotosha jamii. Kwa hiyo kama yeye mchungaji kiongozi kabisa ambaye anafanya kazi ya Mungu, anawaeleza nini watumishi wa Mungu kwamba waendelee kuifanya kazi ya Mungu bila kujali maslahi yao? Karibu mtumishi wa Mungu Hussein.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Pastor Evans Kimario, mchunga kanisa la EBENEZA GOSPEL CHURCH, alipatikana njia ya Goba, toka kidogo Goba, barabara ya Tegeta unaingia kwa ndani ndiko tunakopatikana. Kwa leo makao makuu hapa limefanyika jambo la baraka. Manake kuna maskofu wetu kutoka mkoani wamesimikwa kuwa rasmi kufanya kazi pamoja na Ebeneza, na wachungaji pia wamewekwa wakfu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa jambo lililofanyika mahali hapa, na watu wa Mungu watarajie kuona matunda, baraka za Mungu, kufunguliwa na kuwekwa huru, hasa wale waliofungwa na nguvu za giza. Hususani mabadiliko tayari yametokea tunakoelekea. Yesu amekaribia kurudi, na tuiseme kweli ya Yesu ili watu wawe huru, kwa maana saa hii manabii wa uongo tayari wapo kila kona kupotosha jamii. Watu wamekata tamaa. Tunawakaribisha sana watu wa Mungu. Mungu atawaweka huru na Mungu atawafungua na kweli itakuwa huru. Amen.
Lakini pia na Askofu Richard Ngosi alikuwa na haya ya kueleza.